Shirika la umeme nchini TANESCO limesema hali ya upatikanaji wa umeme nchini itaanza kurejea katika hali ya kawaida kuanza wiki ijayo kutokana na zoezi linaloendelea la kuongezeka kwa ujazo wa gesi katika mitambo ya umeme iliyopo Ubungo na Kinyerezi, Dar es Salaam. Hamisi Suleiman na taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Mhandisi Felchesmi Mramba alipokuwa akitoa ufafanuzi kwa waandishi wa habari kufuatia kuchelewa kukamilika kwa zoezi la kuwasha mitambo inayotumia gesi na kukatika katika mara kwa mara umeme kwenye mikoa inayounganishwa na gridi ya taifa. Bwana Mramba amesema mpaka sasa mitambo miwili inayozalisha megawati 90 kwa kutumia gesi kutoka Mtwara inafanya kazi huku megawati 35 zikitarajiwa kuongezeka kesho Oktoba 5, ambako kutasababisha kutengemaa kwa hali ya upatikanaji wa umeme nchini. Amesema kukatika kwa umeme katika baadhi ya maeneo kunatokana na kushuka kwa ujazo wa gesi kuingia katika mitambo ya kuzalisha kutoka kiwango cha ngazi 3 za ujazo hadi ngazi 1 ya ujazo.
Tunajitahidi kadri iwezekanavyo kuhakikisha kwamba mitambo yote inawashwa haraka iwezekanavyo na umeme wa uhakika unapatikana mapema iwezekanavyo. Hata hivyo, naomba tusisahau hizi ni mashine, na baadhi ya mashine hizi hazijawahi kuwashwa kwa zaidi ya mwaka mmoja, kwa sababu kumbuka, kulikuwa hatuna gesi. Tuna mashine ziko hapo zimekaa zaidi ya mwaka hazina gesi, hazijawahi kutembea. And then siku unaleta gesi, unawasha mtambo, unafikiri unawaka, mtambo hauwaki. Lazima uanze kuchunguza kwa nini hauwaki. Unachunguza, unaenda kukuta kuna sijui kitu gani kilikreki humo ndani, sijui kuna pipe gani iliziba, kwa sababu tu hujautumia mtambo wako kwa muda mwingi.
Aidha, mkurugenzi mtendaji huyo wa TANESCO amesema mtambo wa Kinyerezi unaotumia gesi ambao utazalisha megawati 70 unatarajiwa kuanza kazi kwa 100% ifikapo Oktoba 20 mwaka huu, na ametumia fursa hiyo kukanusha baadhi ya taarifa zinazoenezwa kupitia mitandao ya kijamii kuwa kinachojiri sasa juu ya upatikanaji wa umeme kinatokana na mtambo huo kuwa ni chakavu.
Mtambo wa Kinyerezi ni miongoni mwa mitambo ya kisasa zaidi iliyoko kwenye market. Mtambo huu ni mpya, hauna dosari yoyote ya uchakavu. Huu mtambo umetengenezwa na kampuni ya General Electric, kifupi wanaita GE ya Marekani.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya.